Ambapo Rais William Ruto ameahidi tuzo ya zaidi ya shilingi milioni 600 kwa timu ya taifa ya Harambee Stars iwapo wataibuka washindi katika mashindano ya CHAN ya mwaka 2024. Kenya ikiwa tayari kuanza kampeni yake rasmi, Rais ametoa wito wa kuungwa mkono kwa timu ya Kenya kikamilifu, akitangaza mpira wa kandanda kuwa kipaumbele cha taifa mwezi huu. Rais William Ruto ametangaza kifurushi kikubwa cha motisha kwa timu ya taifa ya mpira ya miguu ya Harambee Stars kabla ya mashindano ya CHAN ya mwaka 2024. Rais ametangaza zawadi ya shilingi milioni 600 kwa Harambee Stars iwapo itashinda taji hilo.
This is a very historic moment for Kenya. It is the first time in the history of football that Kenya is hosting CHAN.
Rais William Ruto alisema kuwa kama serikali imeongeza zawadi mara tatu ili kila mtu ajitahidi, na akaongeza kuwa hali haiwezi kuwa bora zaidi ya hivi.
For every game, Eh? For every game you win, yeah, every player here gets a million shillings.
Pia timu ya Harambee Stars itapokea shilingi bilioni 90 ikiwa itafika fainali, shilingi milioni 70 ikiwa itafika nusu fainali na shilingi bilioni 60 kwa kufika robo fainali. Kila mchezaji atapata shilingi milioni 1 kwa kila ushindi na shilingi 500,000 kwa kila sare.
So, nashukuru. I think I've been in the national team for the last 15 years.
Rais Ruto amewataka Wakenya kuweka tofauti zao za kisiasa kando na kujitokeza kushabikia Harambee Stars kama timu ya Kenya.
Guys, it cannot get better than this. Sawa sawa. Nimesema kila kitu times 3. Eh? Ndio sasa kila mtu acheze kama yeye. So every game that you win, kila player 1 million, total 40 million. If you qualify at the quarters, same total 60 million. If you qualify at the semis, 70 million. If you qualify at the finals, 90. Yote total 600 and some.
Macho yote sasa yapo kwa Stars kuona iwapo watapiku mataifa pinzani katika mchuano huu wa CHAN. Blue Smile Hassan, Runinga ya KU.